Sijaiona mtu ana nosebleed mpaka beseni inajaa damu.
Kutoka kwa mapua. What? Besheni hii kubwa inajaa damu.
Damu.
Ah.
Ama majini tuseme hivyo.
Yes.
Yalikuwa yanakuja, yanakatakata nguo zake zote, yanamtesa. Hiyo ng'ombe iliuawa na mvua, ilinyeshewa na mvua mpaka ikafa.
What?
Na alikuwa ameletewa na watu wa kanisa akunywe maziwa. Mimi nilikuwa nafungua hizo bahasha, zingine napata mtu ameweka matawi.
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 Matawi ya miti.
Yes.
Kwa bahasha.
Kwa bahasha.
Gift kwa wedding. Nimesikia empty pesa nusu lakini matawi sijaisikia.
Kuna ushirikina unayotokana na mizimu.
Yes.
Ilifanywa kisiri. Sasa mimi nilikuwa nang'ang'ana, napoteza mali, napoteza vitu, ndio nikakuja nikagundua baba yangu kutokwa damu kwa mapua ilikuwa ni sacrifice ya damu.
What?
Ndio nikagundua kufunjika kwangu mguu, sacrifice ya blood.
What?
Ndio nikagundua shemeji yangu alipata ajali kwa gari ya watu 11, yeye peke yake ndiye alikatwa mkono, sacrifice ya blood.
My God.
So ghafla mamangu akapoteza macho, akawa kipofu na hajawahi kuwa mgonjwa. Mtu kama ana madhabahu ya uchawi, ushirikina na mizimu, kabla akufe huwa ana exchange hiyo vitu, anapea yule mtu amemwandaa kwa family.
Oh, next of kin.
Yeah. Na inakuanga siri kubwa sana. Mchawi hana huruma. Ukiteseka ndiye anafurahi.
Umepoteza vitu mingi.
Ukipoteza ndoa ndiye anafurahi. Wanaona mambo yao yanaenda. Kulikuwa na kiapo.
Covenant.
Yes.
Kwa familia.
Yes.
Ya damu.
Hakuna kuoa, hakuna kutajirika, hakuna kufanikiwa.
What? Welcome back, KG family, and thank you so much for your support. Thank you for new and returning subscribers. I believe you have been learning from every video, every story we upload here. Remember, this is Spiritual Clinic where we discuss spiritual things, spiritual world. We take you from this normal world, we take you there through stories and testimonies. And today in our show, Good People, we have this amazing guest who's ready to share a painful story or a shocking story. And I believe because it's all about learning, you're going to learn from his story. But before I introduce him to you good people, I have another book here ambayo imeandikwa na our sister Ann Wambugu. Inajiita Whispers Beneath the Baobab. Whispers Beneath the Baobab. This book has a lot. Huyu sister hajakuandikia tu about Iran, Iraq, sijui Israel, sijui nini, maandamano, DCP, sijui UDA, sijui one term, two term, no, toka huko. Huyu amezingatia vitu ambazo zinafanyika kwa familia na zinafanyika chini ya maji, but later zinakuja kuhaunt the family bila kujua. So especially like our guest today, guest akona vitu ambazo zilifanyika bila yeye kujua, baadaye zimekuja kumhaunt, but yeye hakukuweko hapo, but kuna watu ambao walifanya, but you see now these things zimekuja zimemhaunt later. Natumia tu mfano wake. So hii kitabu ni kitabu ambayo ni ya kuelimisha na kuhamasisha, ninaweza kukufanya ukaweze kuona vitu ambazo zina happen kwa familia yenu, hata kama uoni, utakuja kujua kumbe kuna vitu zina happen. Maana katika familia zetu vitu zina happen zingine za kushtua sana. Mtu anafanya vitu akisema hakuna mwenye anajua, hakuna mwenye atajua, na ni siri yangu mimi mwenyewe, na hakuna mwenye ataniuliza. Hii kitabu inapatikana kwa Ann Wambugu website ama unaipata pale Nuria Bookstore. For more information call the number on the screen na utaletewa mahali popote uliko, kitabu itakufikia ama itakuja. Unasikia kitabu yenyewe inasema nini? Every shadow has a secret. Pia shadow yako yenyewe inaweza kukuuza kama hujui. So kuwa careful sana hapo nje. So good people. Yes. Now, karibuni sana napomkaribisha mgeni wangu wa siku ya leo, maana ako ready kukupa story ambayo ukisikia itabadilisha maisha yako. Hello, sir, habari gani?
Safi, nashukuru Mungu.
Karibu sana. Nimefurahia kuja kwako, maana tumetafutana na at last umekuja.
Yeah.
And I believe through your story watu wengine wataweza kujifunza mambo mengi sana. Maana kulingana vile mwenyewe nimesikia na umeniambia kidogo, na najua kuna mengi ambayo hujaisema kwingine. Sisi hatunanga haraka, sisi tunataka story yote. Watu wetu wananga haraka. Hata kama ni 5 hours, we are ready to hear your story, sir. So karibu, okay, tuanze kwa majina. We ni nani kwanza?
Asante. Mi naitwa Sam Opingo.
Yeah.
Nimezaliwa mahali wanaita Kisa. Kisa iko Kakamega County.
Okay.
So nimekuwa mwimbaji wa siku nyingi. Kwanza nilianza nyimbo za kizalendo, nikaimba secular kidogo, na kwa sababu nilikuwa nafanya na shirika la posta na simu, wakanipeleka shule, nikasomea muziki.
Okay. Okay.
Alafu hapo mwaka wa early 90s ndio sasa nikaanza band inaitwa Christ Ambassadors Band, na nikaacha kazi, maana nina uhakika Mungu alikuwa amenizungumzia niache kazi, lakini niende studio nirekodi nyimbo zote zenye alikuwa amenipa.
Okay.
So nilirekodi volume 6 at once, na Mungu akaanza kutumia hizo nyimbo kunisupport, ijapokuwa kama vile unajua kulitokea na issue za piracy.
Okay.
So ikawa ni challenge kubwa, lakini Mungu hakuniacha.
Okay.
So kwa ufupi naweza kusema mimi ni mwimbaji, naimba kila aina ya nyimbo ambazo zinamhusu Mungu,
Okay.
na mimi pia ni mhubiri wa habari njema ya Yesu Kristo.
Okay. Okay.
Yeah.
But before you became a musician or a pastor or nani, tuanzie hapa chini kidogo, maana tunajua ulizaliwa kama sisi, huku kuja tu na ukakuwa msanii. So tupe your story yako ya hapo chini kidogo, ukigrow, ukikua kidogo before tufike huku kwingine.
Yeah. The family and the background was so humbling.
Okay.
Pamoja na kwamba baba yangu alijitahidi sana. Alifanya kila angekifanya. Na pamoja ya kwamba alikuwa ni mtumishi wa Mungu, maisha haikuwa rahisi. Kulikuwa na umaskini wa kupindukia mpaka singeweza kusoma nikamaliza, na ndugu zangu, dada zangu wasingeliweza kusoma wakamaliza, kwa sababu ya hali hiyo. So baba yangu alitoka nyumbani akaenda Nakuru na Mungu akamfungulia mlango, akapata kazi kwa shirika la posta na simu,
Okay.
na mimi nikamfuata. Nilipomfuata nikabahatika pia na mimi nikapata kazi, lakini kwa sababu sikuwa na masomo nilifanya kazi zile za chini.
Okay.
Ya kazi zile za chini, na nikajitahidi kupitia hali kama hiyo nikimtumainia Mungu. Ndio nilifika mahali nikaona hiyo kipawa ya uimbaji imezama sana katika moyo wangu.
Okay. Okay.
Ya, lakini katika ule uchanga wangu nikiwa mdogo kuna mambo nilikuwa nayaona,
Okay.
lakini Mungu anakuwa muwazi. Mara Nyingi yeye ako wazi anasema watu wangu huangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. So kuna changamoto niliziona, lakini sikuwa na tafsiri ama maarifa ya kushughulikia mambo hayo, pamoja na kwamba baba yangu alikuwa anapitia hali ngumu. Yeah, because ile kitu ilinifanya nikaanza kujua pengine kuna shida na sikujua namna vile ningetatua. Nilifikiria tu pengine ni mambo ya hospitali. Baba yangu alianza kuwa na tatizo la kunosebleed. Lakini haikuwa nose bleeding ya kawaida. Juu mi sijaiona mtu ana nosebleed mpaka beseni inajaa damu.
Kutoka kwa mapua. What? Besheni hii kubwa inajaa damu.
Damu.
Ah, what?
Na haikukuwa mara moja, na haikuwa mwaka mmoja. So mi nilikuwa ninaona kama pengine ni hali ya kawaida ambayo pengine madaktari wangeshughulikia.
Yes.
So baba yangu akiwa Eldoret angeenda hospitali at least for 2 weeks.
Because of nose bleeding.
Nose bleeding. Na wakati mwingine anatolewa hospitali kupelekwa nyumbani inaanza tena. Lakini sikuwa nashikanisha. Sikuwa nimejua ni nini. Lakini baadaye ndio nikakuja, baadaye sana ndio nikakuja nikagundua katika familia ambazo tumezaliwa ndani kuna maagano ya kisiri ambao hufanywa na watu kisiri sana. Na naongea hivyo nikijua kuna watu wanapitia mambo mengi.
Yes.
Watu wanateseka, lakini wengine wao hawajui ni kwa nini.
Yes.
Ya, kwa sababu hiyo familia kulianza kuwa na uvumi ya watu ambao walikuwa wanajidai wana uwezo, na akawa anasema ya kwamba kumuondoa baba yangu na kuondoa uhai wake ilikuwa ni kitu rahisi kwao kuliko watu wengine. So walimuondoa ango yangu ambaye alikuwa anafanya kazi na kampuni ya kuuza magari. Wakati wa retire alikuwa amejenga nyumba hata hajamaliza. Aligonjeka wiki 2. Na katika kule kugonjeka kuna tuseme vitu ama majini tuseme hivyo.
Yes.
Yalikuwa yanakuja, yanakatakata nguo zake zote, yanamtesa. Aliteseka sana kwa wiki 2.
Majini yanakuja yanamtesa.
So ikawa hali ngumu kwake. Na baadaye walimaliza.
Wakamuua. Wakina nani hao? Hiyo majini unaona
Ni watu tu. Itawezekana wengine ni wa familia.
Okay.
So ango wangu ameondoka. Shangazi yangu alikuwa anafanya kazi na Kenya Airways. Alikuwa ni mtu amebarikiwa sana. Ghafla akafutwa bila benefits.
What?
Bila benefits. Akapata kazi nyingine Uganda Airlines.
Akafutwa tena bila benefits. Ndoa yake haikufanya kazi. Alikuwa anaishi Lang'ata, lakini alijikuta huko kwa slamu ingine iko karibu Kiamaiko,
What?
na ndio huko alimalizia maisha yake. The wife to my uncle walimwekea kikohozi kisicho, yaani angekohoa kwa muda mrefu, na hiyo kikohozi kilikuwa tesi. Haya mambo yakifanyika mimi nilikuwa sijui.
Unaona ni vitu za kawaida. Hivyo ndio watu wanaishi.
Ninaona pengine ni changamoto tu za maisha, nilikuwa sijui.
Yes.
Wakamaliza mke wa ango yangu.
Ish.
Sasa ango yangu ameenda, mke wake ameenda, anti yangu ameenda.
Yes.
Wakamaliza cousins zangu wawili. Mwishowe baba yangu akaenda. So nikaona hii familia ni familia ambayo Mungu alikuwa amekusudia kuibariki na kuitumia pakubwa, lakini kwa sababu ya maagano ya kisiri, madhabahu, kiapo na sadaka za kishirikina ambazo wakati huo hatukuwa tunajua,
Yes.
ikaingiza familia yote kwa shida.
Yes. What?
So katika umri wangu sasa na baada ya kuomba na nikapewa ufunuo,
Yes.
ndio ikawa imeniweka tuseme hasira. Nikiwa najiuliza kwa nini? Kwa nini tu mtu ama watu waangamize uzao wa familia?
Yes, familia nzima. Na nyinyi hamkuweko hata.
Kwa nini wafunge familia?
Yes.
Nikawa nauliza kwa nini? So siku moja nilienda Bungoma, nikakutana na mtumishi mmoja huko, alipumzika, akaniambia tutaomba na kufunga siku 5 bila kula. Tukafanya maombi,
Yes.
tukamaliza.
Yes.
Nikarudi nyumbani. Ukiingia hata boma, kulingana na neema ile Mungu amenipa na kiwango Mungu ameniinua,
Yes.
haungaamini ni kwetu.
Yes. Kwa nini?
Umaskini. Hata nakumbuka mama yangu, watu wa kanisa walikuja kumwambia asante, wakamletea zawadi ya ng'ombe ya maziwa. Hiyo ng'ombe iliuawa na mvua, ilinyeshewa na mvua mpaka ikafa.
What?
Na alikuwa ameletewa na watu wa kanisa akunywe maziwa. So ikawa kwa hiyo boma hata umbwa
Yes.
zinagonjeka, kuku hakuna. Haungeingia pale kwa boma una mgeni, utafute kuku ati utamchinjia, pengine ununue nje. Kila kitu ilienda. Sasa baba hayuko, haya mambo yamefanyika. Kuomba tunaomba, na kuna maombi mengine napenda kuambia watu, usijaribu kuomba Ati unaomba leo, unafunga hii wiki, unatarajia pengine matokeo inakuja instantly. Wakati umeshaomba, mpe Mungu muda.
Yes.
Mpe Mungu muda.
Mm.
Yeye ni Mungu muumba wetu.
Yeah. Yes.
Yeah, so 1993 nikawa nimeanza band.
Mm-hmm.
Ilivuma sana
Mm.
sana,
Okay. Ilikuwa inajiita.
Christ Ambassadors Band.
Okay.
Na ninashukuru Mungu kwa kututumia sana,
Mm.
na ninajua Mungu atatutumia sana.
Kabisa.
Tutakuwa wa baraka
Mm.
kwa hata kizazi hiki, pamoja na kwamba ametutumia vile vizazi vingine.
Yes. Mm.
So nilipoanza band kufika 1995, masaibu yakaanza.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Changamoto nyingi,
Mm-hmm.
na hiyo band ikasambaratika
Mm-hmm.
kwa sababu wengine mkiwa vijana, unajua watu wana maono, watu wanaanza kuoa, watu wanaanza kuwa na mahitaji, watu wanataka pesa, na sisi ni bendi tumejulikana, pesa hazionekani, lakini tunaibiwa na maproducers na nini.
Yes. Mm. Yes. Mm. Mm-hmm. Yes. Yeah.
So nikajikuta niko chini.
Okay. Mm.
Hiyo ndio ilikuwa pigo langu la kwanza kubwa na la uchungu.
Okay. Mm-hmm. Mm-hmm.
Umeacha kazi posta,
Yes.
umeenda full time na huduma yako imeshuka.
Yes. From nowhere.
So nikafika mahali hata nyumba yangu ikafungwa.
Mm. Mm-hmm.
Ikafika mahali nikapoteza mke wa kwanza.
Oh, ulikuwa na mke hapo.
Yes.
Okay. Mbona ilifanya? Mbona alipotea?
Akaenda.
Issue ilikuwa nini?
Akaenda.
Mm.
Nikaoa tena.
Huyo wa kwanza ulimpoteza kivipi?
Huyo alikata tu tamaa, maybe
Mm.
unajua hata siku hizi tunaishi
Yes.
ni Biblia tu inatusaidia, inasema apataye mke
Mm.
hupata kitu chema na kibali kutoka kwa Mungu.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Sasa kupata,
Mm-hmm.
unaweza jikuta pengine haujapata mtu ambaye ametokana na Mungu.
Mm.
Maana katika maisha kila mtu ana maono, na maono ni makubwa.
Mm. Mm-hmm.
Maono yangu ni makubwa sana.
Mm.
Kwa sababu kama Mungu atanibariki, nafikiri crusade yangu
Mm. Mm.
na huduma yangu gharama yake inaweza kuwa zaidi ya milioni 2.
Mm. Mm-hmm.
Kama nitapanga kuifanya kwa mwezi au kwa wiki namna hivyo.
Mm.
So wakati hauna pesa, ni rahisi uone, upate ukweli
Yes.
na tafsiri ya mtu ambaye unaishi naye.
Mm. Yes.
Lakini ukiwa na pesa,
Mm.
ni rahisi mtu anaweza kuficha yaliyo ndani mwake.
Mm. Mm.
Lakini pia nikagundua kitu kimoja, watu wamezaliwa katika familia ambazo zina madhabahu ambayo yamefichika, maagano.
Mm. Yes.
So nikafika mahali Mungu akaniambia nisimlaumu mtu,
Okay.
nimwachie hiyo shughuli.
Mm.
So nikapoteza mke wa kwanza, nikapoteza mke wa pili.
Uliwapoza wanaenda ama ulikuwa unawapoteza aje?
Wa kwanza ni kuenda tu,
Okay.
Wa pili alikuwa anafanya kazi Posta Bungoma na mimi niko Eldoret.
Yes.
Nikapata amebeba nyumba yote,
Ameenda pia.
ameenda.
Na ulikuwa maybe umewakosea ama ni kuamka tu ni wanaenda?
Na kuongelesha kuhusu madhabahu.
Yaani hapa mjakosana, yeye anaamka tu anaenda.
Nikaoa mke wa watatu, lakini huyo watatu nilifanya harusi.
Okay. Okay.
Yeah,
Harusi ilikuwaje?
so nilipoenda honeymoon nikapata kwa harusi mzima tumepata 9,000.
Okay.
Sasa unaenda honeymoon na una 9,000 na hauna hata nyumba.
Oh, mlikuwa mmetegemea hiyo pesa ya gifts.
Yeah.
Okay.
Matarajio yangu ilikuwa pengine tungebarikiwa na pesa nyingi, lakini hapa tuna 9,000.
Mwende honeymoon.
So mi nilikuwa nafungua hizo bahasha, zingine napata mtu ameweka matawi.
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 Matawi ya miti.
Yes, kwa bahasha.
Kwa bahasha. Gift kwa wedding. Eh. Hii. Nimesikia empty pesa nusu lakini matawi sijaisikia.
Mwingine anachukua tu empty, tuitaje ni foolscap, kitu kama karatasi.
Yeah. Envelope.
Karatasi haina kitu, na ameandika na maneno ambayo huwezi soma, maybe na kijiti ama na upande ule mwingine ambao huwezi soma.
Yes. What? What? Jesus. Hey.
Nilipewa zawadi kwenye hiyo nani, vitu zingine hata mi sijui ziliendaje.
Tueleze.
Harusi ikaisha, matatizo yakaanza.
After harusi.
Maana huyu mwanamke aliona ni kama kulikuwa na mateso mengi. Simlaumu, simlaumu, kwa sababu nilikuwa na struggle financially. Unajua kazi za huduma, na ndio ningependa kusema wale watu ambao wanahudumiwa na watumishi wa Mungu wajitahidi kuwa wakarimu, wasimame na watu wa Mungu, kwa sababu kuna mahali unaweza enda kwa utumishi, hata wakati mwingine unarudi nyumbani huna chochote. Na kwa mke ambaye alikuwa na matumaini ataishi maisha mazuri, maana ameolewa kwako una jina kubwa, lakini mfuko hakuna kitu.
Yeah.
Natembea na cassettes, wakati huo tulikuwa nauza cassettes, ilikuwa ni haikuwa rahisi. So tumekaa tumekaa, lakini imani yake ama matumaini, alikosa matumaini, hakuona tumaini.
Yes.
So ilifika mahali, maana hapa nakabiliana na upinzani ambao si wa kawaida.
Okay.
Napoteza vitu Eldoret, napitia kukataliwa, kuonewa.
Yes.
Sasa nimefika Nairobi, ghafla nikapata accident, nikavunjika hii mguu. Na Nairobi nilikuwa na kanisa, nakumbuka kuna mchungaji mmoja alikuwa anafanya huduma katika maeneo ambayo watu wangeweza kumbariki vizuri.
Yeah.
Sasa akienda akirudi hana chochote.
Yeah.
Alafu mama anamwambia, sasa hii itakuwaje? Unaenda unarudi hauna. Anamwambia mama, kuwa na imani. Siku moja huyo mama akakasirika, Akamnyang'anya huyo mchungaji Biblia na akaweka kwa sufuria akachemsha.
Yes. Yes.
Akasema leo tutakula hii Biblia. Na hiyo kitu nafikiri ilimkasirisha Mungu.
Yes.
Na huyo mama aligonjeka akapooza. So kitu mimi ningesema mtu yeyote ambaye ako katika huduma akienda popote kufanya utumishi abarikiwe.
Amen. Amen.
Watu wasimame na watumishi wa Mungu.
Yes.
Zile nyakati zile nikiwa kijana tulikuwa tunaenda, maana tulijua kazi ya Mungu hailipishwi. So tunaenda tu kazi. Wakati mwingine tunaenda tunarudi hatuna. Sio kama kizazi hiki kuna masharti. Unapata mtu anaitisha 100,000 kwa siku. Sikumbuki siku zile kama tulipata pesa kama hiyo. Hakuna siku hata tulipata pesa kama laki. Mara nyingi tungepata ile pesa, nakumbuka tukiwa na band, tukiwa vijana,
Pesa nyingi mmaipata.
ile tulipata nyingi ni 12,000.
Hiyo ni show moja ama ni kwa mwezi ama ni after?
Hiyo ni huduma ya wiki moja
Okay.
na mahindi gunia moja. Wakatubeba. So lakini mambo yamebadilika. Mungu amejitukuza na nashukuru Mungu. So wakati wa mapito yangu sasa hapa nikawa nimefika mahali mguu imevunjika.
Okay.
Na wale wachungaji walikuwa wanafanya kazi chini yangu watatu walikuwa wamefunga makanisa yao. Wakasema Mungu amewatuma wasimame na mimi. Na nikafurahi. Nikasema, oh God, unafanya wachungaji wanafunga makanisa wani support, thank you.
Yes.
Tukaendelea after some years, same same people wale walikuwa nasema Mungu amewatuma tufanye nao kazi,
Yes.
wakakata kanisa vipande tatu. Nikajikuta nimebaki na washirika 13 na nimevunjika mguu.
Wow.
So nikiwa niko Kenyatta hospitali, kuna wimbo moja nimeimba ya Kiluhya, Yesu yangu la Yesu alininunua kwa damu yake. So nikiwa kule Kenyatta nikampa mke wangu ATM aende atoe pesa anilipie bill na alipe bill za nyumba. Yeye alipoenda akapata kuna pesa, alipotea wiki 2.
Hey. Wiki 2. We.
Wiki 2.
Yes.
Kumkuta ametoa pesa, alikuwa anatoa 30,000 per day.
What? Eish.
So wakati niko discharged, tunaenda nyumbani, nikasikia kitu inaniambia enda ucheki bank balance. Pesa imetoka. So nikamuuliza sasa itakuwaje? Hii mguu sijui itapona lini na sina kazi na umetoa pesa. Anasema pesa nilitumia kulipa bills zako. Rafiki yangu akaniambia jaribu kuinsist ama umwambie utaenda polisi. Aliposikia habari za polisi ndio kuchomoka na taxi town akaenda kwao.
Yes.
Na alipoenda kwao akafungua duka. Akaanza kuishi maisha yake.
Na hivyo ndio mliachana.
Sasa akaendelea, lakini kwa sababu ya wachungaji wakakaa wakasema hapana, lazima huyu mama arudi kwa nyumba yake.
Yes.
So mchungaji mmoja akambeba tu kutoka Kakamega mpaka Nairobi. Akasema mimi sina mambo mengi, hii ndoa tunataka tuombe isimame.
Yes.
Sasa alipoomba yeye akaenda.
Lakini sasa madamu alikuwa analia, anajuta, anasema wale watu nilisoma nao wana mashamba, wana magari, wana biashara.
Yes.
Sasa hii maisha gani mimi naishi? Kidogo nikatolewa kwa hiyo nyumba nilikuwa naishi pale Naivasha Road juu ya rent. Huyo landlord akaniambia, umeishi kwa hii nyumba sasa ni mwaka, haujalipa rent. Nimekusamea hiyo pesa yote, lakini tafuta nyumba ndogo. So nikaenda Nduaru, katafuta nyumba ya 4,000, room mbili. Sasa madamu akaangalia sasa, akasema hapa mahali imefika,
Iwezekani.
Sasa ndio alichukua watoto wote, ndio akaishia. Lakini alipoenda Kakamega, maisha yalimlemea na watoto wangu wakawa wanateseka mpaka watu wakaanza kuwa wananipigia simu wananichekelea, maana wanaishi kwa slum, maisha si mazuri, vitabu hizo vitu zote ni shida. Ndio pasta yake akaniita, akaniambia kwa sababu ya watoto chukulia huyu mama nyumba. Nikatii, nikamchukulia nyumba Kakamega, two bedrooms. Hakukuwa na change. Ndio baadaye kuna mambo hapa na pale, watoto wakaniambia pana, hii mapito imetuzidi, lakini chukua dada yetu uone vile utamsaidia, sisi ni wanaume tutavumilia. Nikachukua mtoto wangu msichana nikampeleka kwa dada yangu Malava huko Kabarasi. Mtoto wangu akakaa huko akawa anasoma, lakini nilipoona hata vijana walikuwa wamebaki wanateseka, nikaona sasa niende Malava nitafute nyumba, watoto wangu wote wakae pamoja. Nikahama kutoka Kakamega mpaka Malava. Imagine kutoka Nairobi umeenda Kakamega, umejikuta huko Malava. So tukiwa Malava nikaona school fees ilikuwa iko juu, maana nilikuwa na watoto watatu high school. Ndio nikamwambia madam, sasa chukua nyumba bedroom moja, juu watoto wote wanaishi mashuleni, hii gharama imezidi. Na akakasirika na akaitisha pickup na akachukua vitu zote akapeleka kwao. So mi nikawa homeless. Kumbuka ule wa Bungoma alibeba vitu. Sasa huyu amebeba vitu kutoka Malava. So nikaenda Kitale Peniel Prayer Center. Hapo ndio nilikaa for one year. Na kwa sababu ya hiyo changamoto nilikuwa napitia, walikuwa na huruma. Maana charges zao zilikuwa 200 shillings per day. Lakini ilifika mahali hata sasa hawakuwa wananilipisha. Ndio baadaye Mungu akanipa nyumba Eldoret, mahali naishi mpaka sasa hivi. Na Mungu alinipa nyumba nzuri, ingawa ni rento, lakini namshukuru. So nikiongea habari kuhusu ndoa, nikurudishe mahali pa maagano. Ukiona mtu hajaoa ama hajaolewa na amekomaa na miaka mingi, usimlaumu. Kuna watu wanaishi katika maisha ambao wengine wamefanyiwa maagano ya kisiri
Na familia zao ama
na familia zao ama na maadui zao, ama umeoa mke mkiachana, akienda nafanya mambo yake, kwamba usioe, kama ni mke asiolewe. Ushirikina is real.
So wakati sasa niliona familia hii mambo yamezidi, sasa hapo ndio nilianza kuconnect. Kaanza kuona kuna shida kiroho. Something is wrong.
It's wrong, yes.
Basi nikaanza kuita watu, wanakuja kwa boma, wanaomba, natoa sacrifice. Lakini kuna wakati niliita kanisa la IVC, wakaomba siku 7 na kufunga. Wakati walikuwa wanakuja nyumbani, walipoambiwa hapa ndio kwa kina Opingo, walisema hapana. Kwa sababu wanaona jina kubwa. Lakini umaskini, mbona laana? So wakati wanaomba kwa boma, ndio kulikuwa na manifestation kupitia some of my family members ambao walikuwa wanasema tuliapa hakuna mahali mtaenda. Hakuna. Na wenye wanasema ni family members wale mimi nimewaamini. Nimewatrust. Lakini sasa mimi nasikia tuliapa hakuna mahali mtaenda. Nikigundua ndugu yangu mkubwa amepoteza wake karibu watatu. Mimi nimepoteza watatu.
Yes.
Na wale wakati ya wale watatu, wawili wakaniacha homeless. Yaani umekuwa umesettle, una nyumba, una kila kitu unahitaji kwa nyumba, alafu baadaye unaanza unajikuta hauna chochote, unaanza kununua sufuria, kijiko.
Yes.
So ikawa very heartbreaking.
Yes.
Lakini namshukuru Mungu kwa sababu niliuliza Mungu ni nini? Na ndio wakati sasa hiyo manifestation ilitokea, ndio Mungu akaniambia hiyo ndio shida. Kuna kiapo, kuna ushirikina unayotokana na mizimu.
Yes.
Ilifanywa kisiri. Sasa mimi nilikuwa nang'ang'ana, napoteza mali, napoteza vitu. Kumbe nimefanyiwa mambo na sikujua. Ndio nikakuja nikagundua baba yangu kutokwa damu kwa mapua ilikuwa ni sacrifice ya damu.
What?
Ndio nikagundua kufunjika kwangu mguu, sacrifice ya blood.
What?
Ndio nikagundua shemeji yangu alipata ajali kwa gari ya watu 11, yeye peke yake ndiye alikatwa mkono, sacrifice ya blood.
My God. What are you saying?
Na wakati shemeji yangu alikatwa mkono, hakuna mtu wa familia alienda kumuona. Ni mimi tu ndio nilikuwa na ndugu yangu.
Wa.
Hakuna mtu alienda.
Wa.
Sasa vita zikaanza. Mungu sasa ana expose vitu.
Yes.
Mmoja wa dada zangu akaandikia shemeji yangu message. Akamwambia hatukutaka ukatwe mkono.
Yes.
Tulitaka uletwe kwa jeneza tukuzike.
What? Jesus.
Na akatuambia lakini hautatushinda.
Wa.
Na ukitushinda hiyo boma utakaa. Maana uwashindi wale wanawake tumewatoa hapo. Ndio sasa Mungu akanifunulia sasa hii ndio shida. Hapa ndio mahali kuna shida.
Yes.
Katika hiyo hali kukawa kuna vita kati ya sisters wangu, shemeji yangu na mama yangu. So ghafla mama yangu akapoteza macho. Akawa kipofu na hajawahi kuwa mgonjwa. Sasa mama kipofu, shemeji yangu hana mkono, dada zangu wameandika message, na familia nayo inapitia hiyo vitu.
Yes. Yes.
Ndio nikakuja nikagundua hapana.
Hapa hapana. So mi niliwa confront, nikamwambia hapana,
Hii sio kawaida hii.
na hii isiendelee. Lakini unajua mtu kama ana madhabahu ya uchawi, ushirikina na mizimu,
Yes. Yes.
kabla akufe huwa ana exchange hiyo vitu, anapea yule mtu amemwandaa kwa family.
Oh, next of kin.
Yeah. Na inakuanga siri kubwa sana, hawaruhusiwi kwa vyovyote vile kusema.
Yes.
Pengine wakati amefika hali mahututi, anataka kukata roho. So watu ambao wana hayo madhabahu ya mizimu, ambapo maandiko yanasema John 10:10, mwizi huja kuiba, kuua na kuharibu.
Yes. Na kuharibu. Yes.
Lakini Yesu alikuja ili tuwe na uzima na tuwe nao teletele.
Yes.
Wale wa kuiba, kuua na kuharibu wako miongoni mwetu.
Katika familia zetu.
Tuko nao, tunakula na wao, tunacheka na wao, tunashiriki maono yetu na ndoto zetu na wao, lakini kikulacho kinguoni mwako.
Yes. Yeah.
So mi naweza penda kuambia watazamaji, usiwe muwazi kwa kusema mambo yako, maono yako, ndoto zako, kushirikisha watu ambao hauwajui na hauna uhakika na wao kwa mambo ambayo ni ya muhimu, ambayo yanakuhusu na familia yako.
Kweli.
Kwa sababu tuna watu wametuzunguka na mchawi hana huruma.
Hananga huruma. Hey, hao kwanza.
Kwa sababu zile vitu nimepoteza katika maisha, mchawi hana huruma.
Hatari.
Ukiteseka ndiye anafurahi.
Umepoteza vitu mingi.
Ukipoteza ndoa ndiye anafurahi. Wanaona mambo yao yanaenda.
Okay.
So 2022 Mungu alinisaidia kwa huruma yake. Nikawa visa yangu ya kwenda Amerika imebaki miezi 2 ishe. So nikatengeneza WhatsApp group ya kuchanga pesa. Nilikuwa so excited. Maana nilijua watu watanisaidia.
Uende.
Na nilijua nina marafiki.
Yes.
Nikaweka hapo mabishops, nikaweka mapastors, nikaweka wanasiasa. Nikamwambia tu mimi nataka ticket. Hakuna mtu alinipa hata shilingi.
What? Wale friends zako wenye unadhamini, wale wa karibu, wale unakula na wao, unakaa na wao.
Sikupata anything.
Wow.
Lakini Mungu akanisaidia, rafiki yangu akanituma kwenda huko Mombasa kwa kanisa moja kuhubiri. Niliposhiriki hiyo maono na huyo pastor, akanilipia hiyo tiketi yote.
Wow. Anaitwa nani tumappreciate?
Kwanza tiketi ilikuwa mwanzo tulikuwa tunajua ni 90,000. Lakini kwa sababu ilikuwa, what do they call it, watu wengi walikuwa nasafiri,
Oh, kulikuwa kuna traffic.
wakaongeza ya 180.
180.
Akalipa 180.
Anaitwa nani tumappreciate?
Anaitwa Apostle Kioko, Mombasa kule.
Apostle Kioko, Mungu akubariki.
Yeah, so kanilipia ndege ya kutoka Mombasa kuja Eldoret. Akanibariki.
Wow.
Mimi nilikuwa natumainia marafiki zangu wa Facebook, wa wapi, WhatsApp, ndio wangenisaidia.
Hao marafiki wa karibu ndio wanaangusha mtu,
Na tumaini langu lilikuwa kwa wao,
sio kwa Mungu.
Sasa kumbe Mungu alikuwa tu na njia zake.
Yeah.
Hivi sasa niwaambie watazamaji, kuna mahali unaweza kuwa unajisumbua, unafikiria ndio utapata msaada. Wewe mtumainie Mungu, maana Biblia inasema amelaaniwa yeye amtumainiaye wanadamu.
Yes.
Lakini kumtumainia Mungu ni baraka, maana kwa Mungu kuna suluhisho. So mwishowe mimi huyo ndege Amerika. Ukifika Amerika, mara nyingi wanataka kukujua, do you have money ama utakuwa mzigo.
Okay. Waanze kutupea mashida huku.
Mi nikatoa ATM card, ilikuwa haina kitu. Nikamwambia I have money here.
Yes.
Yeah. Akasema okay. Akanistambia. Nikaingia Amerika. Nikakaa, nikapata kazi.
Ulienda kwa nani haswa? Kuna mtu ulikuwa unaenda?
Nilienda kwa
Kuna mtu ulikuwa unaenda kwake, maybe amekusubiri, connection nini vitu kama hizo.
nilijikuta niko, tuseme nilienda kwingi. Niko na connections nyingi sana huko.
Okay.
So nilikuwa Richmond, Virginia, nikaenda West Virginia, nikaenda Alabama, Birmingham, alafu nikaenda Washington State, Seattle.
Okay.
Na nikakuwa Washington DC. Lakini mahali nilienda nikafaidika sana ni Seattle. Nilienda nikasoma
Okay.
hii kazi ya Certified Nurse Assistant.
Oh, ukienda huko umesomea hiyo. So ukienda kumaanisha ulikuwa unaenda kutafuta tu kibarua ama kazi kama Wakenya wengine.
Yeah, mimi nimeenda tu hivyo hivyo.
Okay.
Yeah, nikasoma, nikaanza kufanya kazi.
Okay. Ulipata kazi after how long?
Nikaanza kushika pesa tu vizuri.
Wakati uliingia kule ulipata kazi after how many years or how many days or months?
No, almost immediately because Mungu alinifavor sana.
Okay.
Sana. Na mimi ninaweza kuhakikishia mimi ni mtu ambaye kwa huruma za Mungu nina kibali kikubwa.
Okay.
Ya si hata nikipitia changamoto Mungu huwa haruhusu. That is why hata nikiwa kule nyumbani nilipomtafuta Mungu ndio tulikuja kugundua ya kwamba kulikuwa na kiapo.
Covenant kwa familia ya damu.
Yes. Yes. Hakuna kuoa, hakuna kutajirika, hakuna kufanikiwa.
What?
Na tuko na watu wamefanya hayo na wametoa sadaka ya damu ya kondoo na wamenyamaza.
Wow.
So ndio maana ungekuwa unaenda mahali unataka kufanya kitu fulani unakusudia kufaulu, haya maagano yanakuweka chini. So kule Marekani nikaanza kazi,
Kwanza kazi. Yes.
kazi nzuri sana. Na kule Amerika watu huko wakizeeka, inaweza kuwa hata miaka 50, 60 kuendelea, unatolewa kwako, unapelekwa family home.
Oh.
Ukiwa na complication ya maisha, insurance inakulipia kwenda kukaa kwa family home.
Okay. Okay.
Unapata ndio wanasema kuna nyumba huko za wazee.
Oh.
Sasa hawa wazee wengine hawajiwezi, wengine madawa, chakula, hata kuoga. Yeah.
Okay.
Lakini sasa mimi Mungu alinipea tu mtu mmoja, nakaa tu naye vile tumekaa.
Mmoja. Mhm. Okay.
Akitaka kulala nalala, akitaka dawa nampa dawa,
Mhm. Okay. Mhm.
akitaka chakula nampa chakula.
Unampikia.
Yeah.
Mm.
Alafu alikuwa analala masaa mengi. Sasa mara nyingi mimi nilikuwa tu kwa TV,
Oh. Kujionea.
nakaa tu kwa TV, naona nyumbani vipi, mambo vipi, social media kunaendaje, inaingia.
Mm. Na pesa inaingia. Okay.
So rafiki yangu akanishauri, rafiki wa karibu sana, very close.
Mm. Mhm. Yes.
How close? Naweza kusema nilimsimamia harusi,
Ah, okay.
na vile nilipata accident alikuja kuniona na akanifanyia shopping na akawa partner kwa ministry.
Mm. Okay. Okay.
Huyo si mtu ningeshuku. Akaniambia, "Bro, nataka nikusaidie kuinvest."
Okay, kwa sababu unapata pesa sasa.
Yes. Na nikaona nimeteseka siku nyingi, nimepitia aibu, changamoto. This is the time.
Kuinvest ni kuzuri.
Yeah. Na kile kitu mi napenda katika maisha ni farming. Napenda farming. So akaniambia wacha tuchukue shamba, tulime mahindi na maharagwe, alafu nitakusaidia, niko na nani ya kutosha, nikuwekee nguruwe.
Wow. Hiyo ni investment nzuri.
Yes. Nikaanza kutuma pesa.
Wow. That is now after umekaa kwa how long ndiye akuambie hivyo?
2 years.
Ah, so akanotice unapata pesa.
Sasa akaanza kunimanipulate na mimi sikuwa ninajua ni manipulation.
Okay.
Oh, nguruwe hazina chakula. Oh, sijui nini hakuna. Oh, maharagwe sijui imefanyaje. So baadaye mi nimefika niko Kenya, nikasema watu wana harvest, wacha nimtumie pesa anunue mahindi, maana wakinunua watu wanauza inakuwa cheap, kuongeza kwa ile tulikuwa tumevuna.
Yes.
So mi nimetoka Amerika, ilikuwa last year mwezi wa 8, so excited.
Ehe.
Hey, natarajia mwaka huu naenda kuwa na mamilioni zangu kadhaa, nijenge nyumba yangu kwangu, nisikuwe na hii maisha ya marent, at least niwe na gari nzuri, watoto wangu waishi vizuri because I had worked for it.
Yes. Kabisa.
So nikaenda Kitale, tukakutana lunch, tukakula, tumefurahi, lakini siku hiyo kulikuwa kumenyesha.
But hata before ukuje, sasa last year mpatane na yeye, how many years ulikaa kule ukituma pesa?
2 years.
Ukituma pesa.
Yes.
Ukimtumia yeye.
Yes.
Ni afanye investments.
Yes.
Okay. Like how much ungetuma like kwa mwezi?
Ah, unajua kule Amerika kuna pesa.
Like how much ungetuma kwa mwezi?
Sometimes like 100,000.
Kwa mwezi.
Yeah.
Okay.
Sasa Amerika mtu wa chini sana, mshahara wa huko chini kabisa ni $12 per hour.
Hiyo ni sasa ni mtu wa huko kazi za chini kabisa.
Chini. Na huyo mtu anaweza kupata kitu kama 2500 USA dollars per month.
2000. Sasa watu washaanza kufanya hesabu mara moja. Yes.
Na huko mshahara ungojei mwisho wa mwezi,
Ah, ah.
after a week or after 2 weeks uko na pesa
Uko na pesa. Wewe utumie vile unataka.
na hakuna stress.
Eh, okay.
Maisha ya huko hata mi sijui wale watu wako huko ambao wanatoka Kenya ama Afrika, sioni kama ni rahisi watu warudi wasema wanarudi kuishi nyumbani because huko kuna lot of comfortability, kuna lot of watu wana utu.
Okay. Okay.
Ukienda mahali kama kwa ibada, kwa kanisa, ibada inachukua only 2 hours, umemaliza kila kitu, kila kitu, na jikoni iko wazi, kuna kahawa, kuna keki, kuna mikate, kuna nini, imejaa.
Imeisha. Worship nini, matoleo nini. Eh, ukitaka enda chukua.
Enda chukua, rudi kwa ibada.
Hiyo ikakuwa Kenya sasa. Kanisa zitakuwa zinajaa hivi. Itakuwa tu mtu anaenda kula mkate na chai na anaenda zake. Ai.
Ati hauna nguo, iko store.
Eh, eh,
Mimi kwa sahii nakwambia nitaenda tu kununua nguo kwa sababu pengine, lakini zile nguo mi nimekuja nazo nyingi sana,
eh. Uko Kenya. Unaenda kwa store unachukua nguo.
na hata ukienda kuchukua nguo kwa store haziishi, zinaletwa kila siku
Ami hizi ndio tunauziwanga za mtumba sasa.
nyingi
Eh, wa?
nyingi.
Eh,
Mimi nilifika mpaka mahali nikachoka.
kuchukua.
Unaenda unachukua, bado zinakuja.
Unachukua zile ulichukua, unaona, unarudisha, unachukua zingine.
Haya. We.
So siku moja tu nimekaa, mtu anatoka huko na funguo ya gari Toyota Highlander. Amejaza mafuta, ananipa for free.
What?
Na unajua hapa nilikuwa nimepoteza gari. Nilikuwa nimenyang'anywa gari, nimeibiwa. Sasa huku nimeibiwa hii, nimeibiwa hii. Sasa nafika Amerika, Mungu ananifariji machozi. Ananipa Toyota Highlander for free na amejaza mafuta.
For free. Wewe unataka kutufanya tuende Amerika kwa nini?
Na si Amerika pekee, kwa sababu nimeenda nchi nyingi, nimeenda Brazil, nimeenda Canada, nimeenda Pakistan, nimeenda India. Nimesafiri na namshukuru Mungu. So nikiwa kule Amerika sasa, for the first time Mungu amevunja hiyo laana ya mikosi na nimeinvest.
Umekuja. Tangu uende. Yes. Lakini umeinvest.
Moyo wangu una amani. Tukakutana na jamaa for lunch.
What?
Tulipokula akaniambia, si unaona mvua imenyesha nyingi, hatuwezi enda kwa shamba saa hii, kuja next Saturday.
Yes.
Na hiyo ndio siku aliniblock.
Wewe na hii biashara yako na wewe
Sijawahi onana na yeye tena.
hadi leo.
Sasa nilipoona acha basi niende nichukue nguruwe basi, nikatafuta mtu wa kununua nguruwe. Akaambia nephew yake, ambia hao waende wachukue nguruwe. Hakutaka tuende nyumbani kuchukua nguruwe, alitaka atuletee town, lakini sisi tukainsist tunaenda nyumbani. So nilipofika pale akakataa mimi nisiingie kwake. Sasa mwenye kununua nguruwe ndio alienda. Tukifikiria nguruwe ni kubwa, mwenye kwenda kuangalia akapata ni tule tudogo.
Tutoto. Ama ndiye alikuwa amenunua tu, sasa ameleta hapo kwa sababu umefika.
Mtoto. Sasa nikaona nimepoteza mara nyingine tena kila kitu.
Wa.
Nililemewa, hata kutembea ilikuwa shida. Na unajua kuna changamoto zingine unaweza pitia in life,
Yes.
hata watu wanaweza kuchoka na wewe. Mara hii leo, mara kesho, wanasema hapana, this is not the right person.
Kesho. Yes.
So mi nikamwambia Mungu, mahali nimefika ni mahali pagumu, unisaidie.
Yes.
Kwa sababu kwa umri wangu sikustahili kuwa ati bado na rent nyumba,
Yes. Nafaa kuwe na kwako.
niwe na kwangu nijenge.
Umejenga estate.
Yes, nimeinvest hela.
Yes. Building kaa hii yenye tuko imesimama hapo.
Yes. Sasa huku vitu zimesambaratika, kila kitu najaribu, mara gari imeenda, na hata mtu mwenye mimi nilipea gari nilimwamini kwa kiwango ya kwamba mi nilijua yeye ni mechanic na ni mzee wa kanisa, na hatukuandikishana,
Kukuwa mzee wa kanisa, imaanishi kitu.
hatukuandikishana. So nikiwa Kenyatta Hospital, natoka hospitali, mzee, gari yangu, anasema gari hakuna, ati nililipisha storage.
Ilienda wapi?
Sasa aliuza gari yangu kwa sababu ya storage, na alijua mimi ni mgonjwa, niko Kenyatta Hospital. So mara vitu za nyumba zimeenda, nikaship vyombo za kuhubiri crusade.
Kutoka kule.
Yes, kutoka America. Wewe unafikiri ile vyombo unalipia half a million Kenya shillings ni vyombo kiasi gani? Mwenye alitoa America kuleta Nairobi akaiba nusu.
Ai.
Mwenye alitoa Nairobi kwenda Eldoret akachukua zingine.
My God.
Mwenye alikuwa kwa nyumba naye akajipanga na zingine.
Hey.
Nikabaki na quarter.
So zile za muhimu zimeenda already.
Oh my God, I tell you, madhabahu ni mbaya.
What?
Madhabahu is real. That's why saa hii ninaweza kusema Mungu anaweza kunitumia because of what I've been through.
What? But watu sema ni jaba, hakuna kitu kama hiyo. Ukiwa unajua Mungu, ukiwa umeokoka, vitu ziko nywee, vitu kama hizo hazifai zikue.
And that's why kuna maandiko yanasema sio wote wamwitao Bwana Bwana wataingia mbinguni.
Before tuendelee na story, kuna mtu ako like, kwa sababu watu wanatuwatch wengi, wako like, now that niliokoka na neno linasema nikiokoka I become a brand new person, the old has gone. Kwani ni nini huwa inaenda hapo?
The same same Bible inasema mateso ya wenye haki ni mengi, lakini Mungu huwaondolea yote.
Okay.
Katika Biblia hata katika imani ya Kikristo hata mimi nikiokoka nilijua tu within one year niko na kila kitu.
Oh, after kuokoka nasema mambo zitakuwa sawa,
Yes. Yeah. Mashida hakuna, magonjwa hakuna, mikosi hakuna.
kulia hakuna, zote zimeenda,
Sasa mi nikajua, hey, bwana nimekuja kwa Yesu kila kitu.
mambo ni nywee.
Kumbe nikakuja kugundua kuna maandiko Paulo anasema, I think ni Ephesians chapter 6 from verses 10 if I'm not wrong.
Yes.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, maana kushindana kwetu si kwa damu na nyama, bali na pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Yes. Why?
So kuna wale watu lazima Mungu awatumie kukomboa wengine.
Yes.
Sasa hivi mimi ninajua Mungu anaweza nitumia pakubwa kuwakomboa watu, kwa sababu amenitrain, nimepitia, ninajua kwamba kuna madhabahu, kuna maagano, kuna mipango ambayo hufanywa kisiri kinyume cha watu, na ndio maana utaona mtu anapitia, anafanya kazi ngumu, lakini matokeo hakuna.
So madhabahu ya kwenu na hiyo witchcraft na hiyo nini ndio imeharibu maisha yenu.
Sasa pale na I was so bitter because anyway I don't regret because baba yangu, ndugu ya baba yangu ambaye ni my uncle, my cousins, my auntie, to be sincere, sikufurahi wakati niligundua wamefanyiwa hivyo, na iliniongezea mzigo mkubwa wa kuomba kwa ajili ya hii familia.
The question is, ni wewe tu pekee unapitia haya ama mpaka watu wengine wa kwenu?
Sasa mi nikiongea na wewe,
Kwa sababu mtu ako like, unasema madhabahu na uchawi ndio imeharibu maisha yenu. Is it only you ama hata watu wengine iko hivyo?
yani mimi ninaweza kukuambia kwamba wanadamu wangekuwa wana uwezo wa kuniondoa dunia hii, singekuwa hai. Maana nimekuambia waliondoa baba yangu, ndugu ya baba yangu, the wife to my uncle, my auntie. Wewe unafikiri ni kawaida mtu kufanya kazi na kampuni kama Kenya Airways afutwe bila benefits ama Uganda Airlines? Si mimi nimekuwa kule nyumbani nikapata mtu mmoja alikuwa anafanya na Barclays Bank, sasa hivi wanaita Absa, na ni manamba wa matatu.
Eh?
Is it normal?
Eh.
Mtu amefanya bank, Barclays Bank,
Yes.
ni manamba wa matatu.
What? What are you saying?
Mimi ninajua katika hii maisha tunaishi, kama ule mwimbaji aliimba wimbo akasema, yuko Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu, lakini pia dunia hii kuna adui, na huyu adui shetani amewatesa watu wengi, na watu wengi huwa wanajifariji Ni kama wanaona pengine itakuwa sawa, lakini hawajui wanakuwa monitored. Kuna watu wanawamonitor, wanafuatilia. That's why mimi naweza kusema hii mambo ya social media, kupost ushindi wako, baraka zako, breakthrough yako kwa social media. Hii social media kuna watu wengi wanamonitor watu.
Before tuende hapo, turudi sasa huku kwako. Umepatana na jamaa na hakuna nguruwe.
Hakuna mahindi, Hakuna maharagwe, hata ile ya kununua hakuna.
Hakuna mahindi. What was your next step now?
Nimepoteza pesa ya vyombo, nimepoteza hiyo investment yote, nikajikuta kwa mikono yangu nilitakana niwe na milioni 20. Sina.
20 million.
Sina.
Ikazama.
Sina. Lakini ile kitu Mungu tu alinisaidia, nilifaulu kusomesha watoto wangu watatu mpaka university. So wawili wanamaliza this year. Lakini kwa sababu ya hii madhabahu walivuruga watoto wangu wengine watatu, wakanikataa kabisa.
What?
Katakata. As much as ninawapenda, hata wataki habari zangu.
Oh my God.
So ninaomba Mungu akinifungulia milango, ingawa nimeshaenda huko nikapeleka crusade, lakini this time round nataka Mungu anipeleke kwa kiwango kikubwa, watu wetu wakombolewe, kwa sababu nimeona watu, unaona mtu anafungwa kwa ulevi, mtu anafungwa, wengine wanafanya wendazimu, watu wamefungwa katika viwango, mwingine wanapata, kuna mmoja huko nilimuona alikuwa mwalimu, mwalimu mtu mkubwa sana, wamemharibia maisha.
Now since you came last year, umerudi kule tena ama venye ulikuja tena ukabaki sasa hapa?
Sasa hivi nilitaka kurekebisha mambo fulani fulani. Inawezekana niende Brazil or niende Canada. Ya na Amerika naweza enda nirudi baadaye, lakini cha msingi ni kusema kwamba naona umuhimu sana wa kufanya huduma, kazi ya Mungu
Huko.
Popote pale.
Okay. So kule unarudi kwa injili ama kufanya kazi bado?
Kule Amerika baadaye ilikuwa tu ni kazi, na watu wengi kule Amerika wanafanya kazi siku 7, so kupata off ya Sunday ni rare, lakini pia kazi inategemea na miaka. Watu wengi wanataka watu ambao wana uwezo wa kukimbia na wakati. Yeah, but ile kampuni nilikuwa nafanya nayo bado iko, bado wananihitaji, so naweza enda ama naweza kubadilisha kidogo, nitembee Brazil, nitembee Canada ama Europe, kwa sababu hizo milango zote Mungu amenifungulia. So lakini ile kitu nina deal nayo na ninaamini Mungu atanisaidia ni kung'oa yayo madhabahu, Kudeal nayo.
Ya huko kwenu. Sasa inafaa deal nayo kwanza ndio uanze ministry.
Yes.
Yeah, so kwa sababu ukianza ministry na hujadili nazo, so bado tena itaharibu tu tena hata ministry yenye unaenda kufungua. So hii muda umekuja na ukajua ni haya madhabahu, mbona hujadili nayo? Nini inakuzuia?
Sio kila mtu anaweza deal na hiyo na sio kila mchungaji amepewa huduma ya deliverance. Kuna watu specifically Mungu amewaita na kuwapaka mafuta kwa sababu ya huduma ya ukombozi. Yeah, so wakati nilikuwa pale tuko niliona watu wengi wakinipigia, wakinishauri. Yeah, so kuna watu najua specifically they have been anointed to deal with altars. Na pia Kuongezea ni kusema kwamba Mungu anawezekana aliniruhusu nipitie ili baadaye na mimi nikuwe wa msaada mkubwa kuwafungua watu ambao wanapitia yale nilipitia.
Kama unaona ni Mungu, maybe inaweza, wacha tuseme inaweza, kuna uwezekano Mungu akuwa ameruhusu upitie. Mbona akuruhusu upitie kutoka mtotoni hadi leo? Atakutumia lini?
So unajua, hilo swali ni swali nzuri. Pamoja na changamoto hizo zote, Mungu amenitumia sana sana kwa mambo inahusu huduma.
Yes. Okay. Yes.
Mungu amenitumia sana, haswa hata kwa uimbaji sana ya, lakini upinzani, kuna mahali Paulo alisema milango ilikuwa imefunguliwa mbele zake nyingi, lakini upinzani ulikuwa mkubwa.
Kivipi? Okay.
Hakuna huduma utaifanya bila upinzani. Lakini katika mambo haya yote ya vita ya kiroho, kuna mara nyingi nategemea unalelewa na nani, ni nani amekulea kiroho, ni nani ana uwezo wa kuzungumza kwa maisha yako kuhusu hali fulani. Yeah, so nina ujasiri na sihubiri injili ya kukatisha watu tamaa wala kutia watu uoga, lakini kupitia haya mapito yote naweza kusema kama vile mwimbaji mmoja aliimba, kwake Yesu nasimama. Yeye ni mwamba na yeye ni salama. So nikiongea ninamaanisha ya kwamba watu wawe imara, lakini watu pia wawe werevu, kwa sababu sio kila mtu rafiki.
Bibi yako wa mwisho alienda na pesa ngapi?
Unajua sasa siko na pesa nyingi sana wakati huo, nilikuwa na kama 1 million.
Oh, so yeye alienda na 1 million.
Alienda maybe na nusu ya hiyo,
Na huyu mwingine akaenda na 20 million.
na huyu mwenye alikuwa ananifanyia investment akaenda na zingine na zile za vyombo.
Yeah.
So lakini nina ujasiri, nina imani, ninajua ya kwamba Mungu ni mwaminifu na ataingilia kati.
Mambo itakuwa sawa. Mambo itakuwa sawa.
Nakumbuka kuna kipindi anaitwa Mary Atieno. Kuna kipindi alipitia na mtu mmoja akachukua video yake akapeleka social media. Hakupeleka hiyo video kwa nia nzuri. Nasema this is the legend. Nguo zimeclash colors, hakuwa ako presentable. Lakini Mungu alitumia tu hiyo video, hiyo clip tu ya simu hiyo, na akaguza mtu akanunulia Mary Atieno nyumba pale Buruburu. Na
Hapo ndio mtu anauliza, wewe sasa juu umefika Amerika, ukafanya kazi, umeshika shika tu pesa, unadhani ni madhabahu yalikuconfuse, eh? Yalikuconfuse wewe usisave ama usiweke investment wewe mwenyewe, watu wengine wakule pesa yako, ama ni kutojipanga? Ni maswali kama hiyo watu hujiuliza.
Nafikiri ninaweza kujilaumu kwa sababu huyu mtu nilimwamini pasipo kujua yeye ni nani. Watu wawili katika maisha yangu ama watatu niliwaamini sana sana, hata heri ningejiwekea pesa, lakini sasa nikijibu kuhusu vile unauliza madhabahu ama hali hiyo ya kuchanganyikiwa, mimi ninaweza kusema ya kwamba kupoteza gari si kawaida, kupoteza milioni 20 si kawaida.
Yeah.
Kupitia mambo nimepitia, umevunjika mguu, sijui umefanya nini, si kawaida.
Okay.
Lakini yuko Mungu.
Na huyo Mungu tunamtafuta kwa hekima, maarifa, ufunuo na kupambanua. So mtu mwingine anaweza kusema ningalijua. God willing, I know there will be a restoration.
Yes.
Ya, lakini sasa haitakuwa rahisi mimi kuamini kila mtu.
Kweli, hapo ni kweli.
Ya madhabahu haya yalitesa sana familia yetu.
Okay.
Right from my grandfather. So katika hiyo safari hapo hivyo na katika kuokoka kwangu na maombi yenye Mungu ndio nimegundua. Lakini ni siri kubwa. Ni siri kubwa sana. Na imefichwa kweli. Na katika kila familia ambayo hawasongi, hawaendi hatua, kama kuna watu wanafanyia shetani kazi, wana siri kubwa sana.
Kweli.
Kwa hivyo lazima watu wawe prayerful, mtu apate spiritual cover, awe chini ya watumishi wa Mungu wapakwa mafuta, na awe mwaminifu katika utendaji wa mambo haya yote.
Yes.
Na ninajua kama Daudi anasema, nalikuwa kijana, sasa mimi ni mzee, sijaiona mwenye haki wa Mungu ameachwa, wala uzao wake ukiomba mkate. Kwa hivyo ninaweza kuwa nimepoteza kweli, lakini ninajua ya kwamba in a twinkling of an eye Mungu anaweza kunirejesha.
Things can change.
So I feel so encouraged wakati ninaona mtu alikuwa na post hiyo clip ya Mary Atieno kwenye mtandao, lakini ile nia ya huyo mtu Mungu aligeuza akaitumia kumbariki.
Kwa njia nzuri. Yes.
Na sasa dada yetu hana mahali anaweza ita nyumbani, kwa sababu alikuwa ameuliza swali, umezeeka huko 60 years, wewe ukienda retire utaenda wapi?
Yes.
Na huyu mama hana macho. Swali hilo ni ngumu, lakini Mungu alijibu. Na sasa dada yetu ako na mahali pake. Kwa hivyo hata mimi ninajua watu wanapoendelea kuomba na kusimama na mimi, you never know, sooner than later Mungu anaweza jitukuza.
Kala kawimbo kako kenye kalivuma, tukimalizia utuimbie tu chorus kwa dakika moja, alafu uambie Wakenya ungetaka kusapotiwa aje, alafu utapeana nambari. Tuanze na kawimbo.
Ya Kiswahili ama ya Kiluhya?
Yoyote tu yenye ilivuma. Yenye ilivuma yako.
Eshibala shino shiri na matemo, emirwechekho niche minji, obulwale bumalanga abandu, norali nende Yesu sholinyala. Inyanga yindi ndala omulwale, banjinga nibambira musibitali ya Kenyatta, Nairobi okhusirikhwa, banzara munda bwali bululu, ndali hambi okhufwa. Mwami Yesu yangula, yangula na mazaike.
Hapo nasikia yako naimba yangula sijui nini.
Yeah.
Ngula. Tutuimbie kidogo.
Omwami Yesu yangula, yangula na masaike. Lwandali nindibanga, yangula na masaike.
Wow. A very powerful song. Hata kama uliimba kwa lugha yako, tunasikia hapo, tunasikia alikununua kwa damu yake.
Kwa damu yake.
Na kweli alikununua.
Kwa damu yake.
Ongelesha Wakenya kwa dakika moja alafu wape nambari mtumishi mahali pa wanaweza kukupata. Kama kuna mwenye anataka kuongea na wewe, ongea na wewe.
Mi nataka kuhubiri. Ninashukuru sana watazamaji kwa kuweza kuchukua muda wako na kunisikiliza. Tungependa tuhubiri, na katika huduma kuna mahitaji ya vyombo, Nimekwambia nilipoteza vyombo, nikapoteza vitu kadhaa, lakini ninaamini Mungu kwa mwanzo mpya. So unaweza kuwa pale una uwezo wa kutusupport. Church inahitaji van. The band needs the van. Tunaipenda tujipange, tufanye matamasha kubwa kubwa, crusades kubwa kubwa Kenya na nje. Nina kutia moyo wewe unayepitia changamoto. Mungu wetu hajachelewa, Mungu ana uwezo. Na kwake Mungu hakuna lisilowezekana. Kwa hivyo unapoomba na kumtumainia Mungu pamoja nasi, tunahitaji vitu kama video cameras, computers, ili tuendelee kazi na kazi ya Mungu, kwa sababu kazi nyingi siku hizi imeingia online. Otherwise, Mungu awabariki, na tunapotazama ama tunapomtazamia Mungu katika maisha ya ukombozi, uokovu, uponyaji na ushindi, inua tu imani yako kwa Mungu, maana Mungu wetu anaweza. Namba yangu ukitaka kunipata ni 0720 200 931.
Yes.
Plus 254 720 200 931.
Yes. Wow.
Kama ni PayPal, samuelopingo@gmail.com.
Wow.
Amen.
Thank you so much, sir. Thank you for coming.
Amen.
Thank you for sharing your story with us.
Amen.
I really appreciate.
Thank you.
So watu wangu, I want to say thank you so much for tuning in. Nimekuwa na mgeni wetu ambaye tumesikia kale kawimbo tu ameguza, najua utaenda kutafuta wimbo wake, na please kama uko unaweza msupport afanye ministry pia ni sawa. Namba yake ndio amepeana, pia tumeweka kwenye comment, unaweza mreach out. Maybe kuna swali unataka kumuuliza, unaweza ukamuuliza na itaweza sana, au sio? So thank you so much for watching. I love you. Let's meet in the next video, interview ama story. Nitaweza sana. Bye bye.